Siku moja asubuhi na mapema, jua linachomoza, tajiri mmoja bilionia kutoka huko Morogoro, Matombo Kinore, asubuhi alikuwa anatoka kuelekea kazini na mke wake, rafiki yake na Baba Levo kipenzi kabisa, anayefahamika kwa jina la Peter Msechu. Aliamua kuingia ndani siku hiyo kwa bosi. Najua hivi vitu tuna uwezo wa kuvimiliki isipokuwa tunajishusha hata kujionesha. Lakini kama ni hela, one day, one day takuja tanua TV na remote kama hii, alafu watu wataelewa kama mimi ni Msechu ama ni pinikini kinini tena. Friji kama hili bila vinanishinda vitu kama hivi. Leo nile vizuri. Baba Levo utanikoma, ngoja sosomole. Tanda kama hichi jamani, sina kilo na mbili nanua mimi. Niwashe hisi hapa. Kila siku tunalala karibia na mabanda ya mbwa. Ngoja leo nipate hisi hapa. Yani mfungu. Yeah! Iko siku one day yule bwana kidogo akalala. Mungu si Athumani alivyolala amepitiliza. Bosi wake alikuwa amerudi mapema siku hiyo. Mwanamama ndio alitangulia ndani. Alivyofika chumbani bila kuangalia kitandani kama kuna kinyago cha aina gani. Kumbe Peter Msechu alikuwa ameuchapa usingizi amepitiliza. Na mdada alipofika moja kwa moja akaelekea chooni ili ajimwagie maji kutokana na uchovu alikotoka huko na mmewe. Mume wake naye akaamua kushuka kwenye gari ili aelekee chumbani. Ndio huyu bwana yuko wapi leo? Mbona boni muda wote afungue? Alivyoingia chumbani, mkewe anatoka chooni. Kumbe kitandani Peter Msechu kwa limejilaza baada ya kula maharage pamoja na kiporo cha juisi. We! Kuna nini? Mbona sielewi why? Unani wamefanya mume wangu sielewi chochote, haki ya Mungu sija. Wewe stupid. What there is you inside house kitandani? What was this? Mume wangu sielewi chochote. Unajua mimi ameniambia Kinata MC, mimi ni kakake na Kinata. Jamani.